Ajali ya moto ambayo imetokea asubuhi ya usiku wa leo majira ya saa 8:30 usiku, ndipo nilipopata taarifa kutoka kwa meneja wa mamlaka ya bandari Tanga. Nilipata taarifa kama ghala ambalo ni la TRA kwa ajili ya kuhifadhia mizigo ya magendo na mizigo ya wafanyabiashara walioshindwa kulipia ushuru ambayo linateketea kwa moto. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, tuliweza kupeana taarifa ndani ya viongozi wa serikali, lakini pia wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao kwa umoja wetu wote tulifika hapa, ingawa tulitanguliwa na wenzetu ambao ni jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Kwanza nichukue nafasi hii pamoja na hasara kubwa iliyotokea, lakini nilipongeze sana jeshi letu la zimamoto kwa sababu walifika mahali hapa kwa wakati na mitambo ilifika kwa wakati na alianza kuzima moto kwa wakati. Sema moto wenyewe kwamba ulikuwa ni mkubwa sana na tulichelewa kumpata yule ambaye alikuwa mwenye funguo la ghala hili, sababu alipatikana baada ya nusu saa kupita baada ya moto kuanza. Lakini nichukue nafasi hii pia, chanzo cha moto mpaka sasa hakijulikani, hatujakibaini, na mkazo wetu mkubwa sasa hivi tumeelekeza kwenye kuzima moto kwanza. Baada ya kuzima moto, hatua zingine ndio zitafuata, kama kujua chanzo ni nini, imekuwaje, hiyo ni hatua zingine zitafuata. Lakini cha muhimu sasa hivi kwanza, wote kama mlivyotuona, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa. Jeshi la polisi lilifika kwa wakati kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo na mali zinakuwepo hapa na vyombo vingine vyote. Lakini taasisi, viongozi wa taasisi wote wa TRA kama mnavyoona wapo, bandari wenyewe wapo na wengine wote, kwamba tuko pamoja na tumeshikamana kwa ajili ya jambo hili ambalo limetokea katika mkoa wetu huu wa Tanga.